Tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa sababu wema wako ni wa pekee, uweza wako ni wa pekee, nguvu zako ni za pekee, mamlaka yako ni ya pekee. Asante kwa utendaji wa nguvu zako na rehema zako zilizotufunika tangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na leo ni siku ya tano tena ukazungumze nasi juu ya maombi haya, e Bwana. Asante kwa sababu nafsi zetu zitavuka na maisha yetu yatavuka kufanya makusudi ya moyo wako. Sema na kila nafsi inayosikia saa hii, mahali popote ambapo Mungu umekusudia kusema nasi katika eneo hili la Ngira na nchi hii na mahali popote duniani, ukaendelea kusema nasi kwa Roho wako katika jina la Yesu Kristo. Fungua fahamu zetu tukuelewe wewe, ili tuvuke tukijua tumevushwa na wewe. Kristo Yesu Bwana wetu, sikia kuomba kwetu. Amen. Amen. Naomba tukae. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii ya leo, siku ya tano, Mungu akitusemesha juu ya namna ambavyo maisha yetu yanahitaji kusimama mbele yake kiibada, lakini namna ambavyo tunahitaji kutoka tulikokwama kwenda anakotaka Mungu tufike. Na siku ya jana juzi nilizungumza juu ya vitu vinavyotumika kuingiza nafsi kifungoni. Lakini siku ya jana tulifanya maombi ya kuondoa mipaka uliowekewa na miungu, ili usifanye kila ambacho unatakiwa kufanya. Na tuliona kwenye kitabu cha Marko mlango ule wa 5, karibu mlango mzima, jinsi ambavyo yule mtu aliyekuwa amewekwa kwenye makaburi alivyokuwa ameshikiliwa, na yeye alikuwa ameshika mipaka ya eneo, ingawaje ni mtu mmoja, lakini alikuwa ameshika mipaka ya eneo, na ile mipaka ilikuwa imemiliki uchumi wa watu, hali ya ibada na madhabahu ndizo zilikuwa zinaamua za eneo kwamba watu waishi. Na ndio maana Yesu alipoingia kwenye eneo lile walimwambia ondoka mipakani mwetu. Lakini na mapepo nayo yakadai kwamba usituondoe kwenye mipaka, usitutoe nje ya mipaka. Wao tuliona kwamba roho za adui zinajua mipaka, na pia kama mipaka imeshikiliwa haimtaki Yesu, imeshikiliwa haimtaki Yesu. Na tuliona pia kwenye kitabu cha Ayubu 38:11 anasema utaenda mpaka hapa, hautapita, kwa sababu kuna uhalali wa adui kwenye mipaka ya maisha, mipaka ya eneo, lakini mipaka ya kihuduma. Ona mahali umewekewa kwenda mpaka hapo na usivuke, maana aliyekuweka pale anatakiwa kwenda, anataka uende. Lakini pia jambo la mwisho nilisema ya kwamba mapepo nayo yalidai muhula. Hebu sema muhula. Nilisema kwamba alisema usitotoe kabla ya muhula. Kwa hiyo mihula au vipindi vyake, shetani anajua hichi ni kipindi changu nilichopewa kihalali, na vipindi ambavyo wapo wanadai. Leo tunaendelea na maombi, yaani tutashughulika na maombi yanayohusiana na madhabahu. Huwezi kuweka mipaka kama hakuna nini, hakuna madhabahu. Unajua popote pale, ndio maana kuna madhehebu mbalimbali na kila dhehebu lina nini? Lina madhabahu. Madhabahu ni roho, ni mfumo wa kiroho unaoamua mfumo wa ibada au namna ya ibada itakayofanyika, na inakuamulia kwa sababu wewe ndiye unayejiunganisha kwenye madhabahu. Kwa hiyo mipaka yoyote imeshikiliwa na madhabahu. Hebu sema madhabahu.
Na wakati wowote unaposhikiliwa na madhabahu, ile madhabahu inakupa mfumo wa maisha unaokufanya uishi kulingana na maamuzi ya madhabahu, kwa sababu ni mfumo wa kiroho. Na elewa ya kwamba inaweza roho au mfumo unaweza ukawepo katikati ya mtu, unaweza ukawepo kwenye mipaka, unaweza ukawepo eneo. Jamani, haleluya. Na nikuonyeshe vitu vichache tu alafu ili tuingie kwenye maombi. Fungua kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 6. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6, tutaangalia habari ya Israeli, lakini katikati ya Israeli kuna mtu mmoja aliitwa Gideon. Na wakati ambapo Israeli walifanya dhambi, kuna watu ambao waliwatawala, na walipowatawala walikazana kuwaharibu maisha yao, pamoja na kwamba walikuwa wana madhabahu wa Midiani. Na wa Midiani walikuwa wanapambana. Alafu wakati wamekamatwa na miungu hii au watu hawa, Mungu anamtokea Gideon, na Gideon Mungu alishaamua yeye ni nani, lakini kwa kuwa kuna roho iliyokuwa imewatawala juu yao, hakuona kile Mungu alichoamua, aliona hali yake ilivyo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Angalia pale kwenye kitabu kile, kwenye kitabu cha Waamuzi, nitasoma mstari ule wa kwanza. Anasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za Bwana, mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Hebu sema muda wa miaka 7. Unaona, kumbe ukifanya jambo lina na muda wake, adhabu utakayobeba ina muda wake. Lakini hawa Midiani muda huu walifanya nini? Mstari wa 4. Mstari wa 4, angalia kitu walichokuwa nakifanya. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige wa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuharibu. Hebu sema ili kuharibu. Mstari wa 6 anasema Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Hebu sema wakamlilia Bwana. Wanamlilia Bwana wakati ambapo riziki, hebu sema riziki, hawana shida na wao, wana shida na uchumi. Kila mtu akikwambia riziki, inaweza ikawa uchumi, inaweza ikawa hali yako ya afya, inaweza ikawa chochote. Yaani wao hawalikuwa hawana shida na wao, walikuwa na shida na kila kustawi kwao. Kila wanapotaka kustawi kinakamatwa. Lakini angalia sasa, wakati walipomlilia Mungu, Mungu akafanya kitu. Twende kwenye ule mstari wa 12. Tuanze wa 11. Anasema hivi: malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, E shujaa. Hebu sema Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Nani anamuona ni shujaa? Mungu anachomuona sicho Gideon anachojiona yeye. Mungu anamwambia, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Angalia Gideon majibu yake. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Hebu sema, enenda kwa uwezo wako huu, ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo. Hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Anavyojiona Gideon na anavyomwona Mungu ni vitu vingapi? Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu anavyokuona na miungu ilivyokuweka ni vitu viwili. Na ndo maana wakati wote ukishakamatwa nafsi, nilikuambia ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Gideon alikuwa anajiona nafsini mwake tofauti na Mungu anavyomwona. Mungu alichokuwa anamuona na yeye anavyojiona ni vitu viwili tofauti. Ni nini kilikuwa kinamfanya Gideon awe hivyo? Fahamu hivi, Wamidian walikuwa na ibada ambayo ilitakiwa, ibada na madhabahu ambayo ilitakiwa Gideon ili aweze kuwa shujaa aishughulikie na aweze kuwatoa wana wa Israeli kwenye hali waliokuwa nayo. Twende kwenye mstari wa 25. Mstari wa 25, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe. Tuanze mstari wa 22. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Sikiliza, baada ya madhabahu maelekezo yanatokea. Hebu sema, baada ya madhabahu maelekezo, anaanza kupewa maelekezo na Mungu. Kabla ya madhabahu hamna maelekezo. Baada ya madhabahu maelekezo. Anasema hivi, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na ile Ashera uliyoikata. Gideon akatoa watu, lakini Gideon anapewa utaratibu kwamba kilichokufanya Gideon mkawa kwenye kiwango ulicho nacho, Kitu cha kwanza, Gideon baada ya kupewa utaratibu na Mungu na akajua huyu ni Mungu, alitoa sadaka. Hebu sema alitoa sadaka. Ile sadaka akajenga madhabahu. Baada ya madhabahu, Mungu anamwambia kizuizi kilichowazuia, kiwango ulichoshuka mpaka mahali ulipowekwa, mpaka kilichokuwa kinakupinga, kuna madhabahu aliyo nayo baba yako. Jamani, haleluya. Kuna vitu vinaweza vikawa kwenye maisha ya mtu au mfumo fulani uliotengenezwa kutokana na mipaka aliyowekewa, akazoea mipaka, akazoea staili, akazoea mfumo. Ule mfumo ukamnyang'anya uhalisia wake. Jamani, haleluya. Kuna ulishawahi kusikia mtu anakuambia ukafanya kitu mahali, mtu akakuuliza hivi umetokea wapi? Ulishawahi kusikia? Au ulishaona mtu anakuambia hivi wewe umetokea wapi? Ukishataja, hata kama alikuwa anakugombesha, anakuacha. Au hata kwenye familia unaweza ukafanya kituko, watu wakakuuliza hivi wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni mke wa nani? Ukishataja wanakuacha. Kwa nini wanakuacha? Mahali ulipo pamekutengenezea mfumo ambao hata watu wengine hawawezi kukuhukumu, kwa sababu mfumo umekutengenezea ibada ambayo inafanana na ulichokifanya. Ndio maana Mungu anamuita shujaa, yeye anajitetea, anasema sisi ni mimi kwanza ni mdogo, familia yetu ni maskini, lakini kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Ndio maana Gideon aliona ili nitoke kwenye huu mfumo lazima niinue madhabahu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Alipoinua madhabahu, cha kwanza Mungu akampa utaratibu wa kwenda kwenye madhabahu alionayo baba yake, kwa sababu tayari ile madhabahu imekwisha wanyang'anya heshima yao, imekwisha kukunyang'anya hali yako, kwa sababu ni mfumo wa kiroho unaoamua maisha ya kiroho yaweje, maisha ya kwako yaweje. Ndipo akaenda kwa baba yake. Hebu sema kwa baba yake. Utaweza kuona alipomaliza kushughulika, Biblia inasema kwa kuwa aliogopa akachukua watu akaenda usiku. Hebu sema usiku. Usiku, kwa sababu hii madhabahu ilikuwa na maamuzi, na usipofanya kwa akili na kwa hekima inaweza ikakuletea matatizo. Akaenda usiku. Kesho yake watu wanaamka, madhabahu iliyokuwa imetawala, inayoamua maisha ya watu, inayoamua mfumo na staili ya ibada haipo. Wakasema ni nani amefanya hii habari? Wakasema ni Gideon. Unajua Yoashi baba yake, ambaye ndio madhabahu iliyokuwa inafanya ibada, akasema hivi, mleteni Gideon auawe. Si maamuzi? Si unaamua? Madhabahu inaamua. Akasema ni Mungu gani? Kama Baali ni Mungu, na ajitetee. Amesema na ajitetee mwenyewe. Jamani, haleluya. Ni Mungu gani anaweza aka? Lakini kilichompa nguvu Gideoni ni baada ya kukutana na Mungu yeye binafsi, akajitengenezea madhabahu, akatoa sadaka, alafu akaenda kwa baba yake. Ndipo Mungu akamwambia, kwa nini? Vita ya madhabahu inahitaji madhabahu. Haleluya. Vita ya madhabahu inahitaji nini? Lazima utengeneze mfumo wa maamuzi utakaopigana na mfumo mwingine ulishaamua. Usipotengeneza hutaiweza hiyo vita, kwa sababu wale waliokutengenezea mfumo huo wa ibada walishakuwekea kiwango cha maisha, walishakuwekea kiwango cha mipaka, walishakuwekea kiwango cha maombi, walishakuweka kiwango cha nini. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaweza akakwambia omba Kiluteri, omba Kipentekoste, omba Kimoravian, omba kimfumo, maana wana mfumo ulioweka mipaka mpaka namna ya kuomba. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wengine anaandika maombi kwenye karatasi, akikosa karatasi iliyoandikwa maombi hawezi kuomba. Kwa nini hawezi kuomba? Mfumo ulimweka chini ya kusoma, Haukumweka kumtegemea Roho Mtakatifu kuomba. Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anayeomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Ukishakaa kwenye mfumo, mfumo unakuweka kwa kiwango ambacho unakuhamisha unakotakiwa kuwa, unakuwa kwenye mfumo. Na ndio unaoamua hali yako ya kiroho iweje. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio maana tulipokuwa tunashughulika na mipaka, maana mipaka ile ndio ilikuwa inaamua ni roho gani iishi ndani ya mipaka ile. Sio Yesu anapanga, wao wanamwambia ondoka kwenye mipaka, kwa sababu ukikaa huku utatunyima mfumo wa kwetu wa namna ya kwenda. Kwa hiyo ili tuweze kuwa salama na mifumo yetu iendelee, ondoka nje ya mipaka, toka nje ya mipaka. Tuko sawa sawa jamani? Tuko sawa sawa jamani? Ni kwenye familia, ni kwenye ukoo, ndivyo ilivyo. Kwa nani? Kuna madhabahu. Ile ni roho ya ibada inayoamua watu wanakaa namna gani. Na ndio maana unakuta kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana kinachosema ni madhabahu. Hebu sema kinachosema ni madhabahu. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 16. Akasikia hiyo madhabahu ikisema. Inasemaje? Inasema kwa swala la hukumu. Inatoa hukumu hiyo madhabahu. Inatoa hukumu kwa sababu ni mfumo wa maamuzi. Ufunuo mlango wa 16 mstari wa 7. Nasema hivi: nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Nini kinasema? Nini kinasema? Aha. Kwa hiyo usiposhughulikia madhabahu zilizoweka mipaka ya maisha, zenyewe zinaamua, zinakuamulia. Hebu sema zinakuamulia. Ndio maana unaposikia watu wanakwenda kwenye mkutano au mahali popote wanasema semesha hiyo sadaka. Sikiliza, unaposemesha fahamu kuna madhabahu ambazo zimesimamishwa kwa haki. Ndio maana yale maroho yanamwambia Yesu bado muhula. Kwa nini? Wana madhabahu zilizoamua muhula. Na zinasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Jamani, haleluya. Anasema hivi, nikasikia, nikasikia. Wapi alisikia? Manake nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Kinachozungumza ni madhabahu. Kama wachawi wamekuonea, inua madhabahu ya Mungu atakayekutetea. Hata kama watakaa watu wote Wangira watakuonea, yuko Yesu asiyekuonea atakayekutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watakusema watakavyokusema, usijione kwamba wewe ni mdogo, usijione ya kwamba wewe ni maskini. Wewe ni shujaa kwa Bwana. Ni kwa sababu ya hali iliyokukamata. Wewe ni shujaa kwa Bwana, maana unatetewa na watu ambao na vikao ambavyo havikai Ngira, vinakaa mbinguni. Na vikao vya mbinguni sio vya dhehebu la kwako, sio vya mchungaji wa kwako, sio vya wazee wa kanisa wa kwako, ni vya malaika wa Bwana mwenyewe na Roho Mtakatifu na Mungu mbinguni. Akishuka anapangua vikao vyote. Jamani, haleluya. Ndio maana anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Msaada wa wanadamu utakutana nao sokoni, msaada wa Ngira utakutana nao Mula, msaada wa Yesu unatoka mbinguni, hauna kikao. Hey, sikiliza, saa ya Mungu ikifika, saa ya Mungu ikifika haangalii mpaka. Saa ya mwanamke Msamaria ilipofika, hakuna cha Wasamaria, hakuna cha Wayahudi. Yesu alikwenda kwa sababu majira yaliyoamriwa. Na kitu Yesu alikuwa anatafuta ni kuvunja mipaka ya Wasamaria na Wayahudi ili Mungu apate kuabudiwa katika roho na kweli. Wasamaria walikuwa na mipaka yao, Wayahudi walikuwa na mipaka yao, lakini Yesu alipoingia mipaka ikavunjika, ibada ikaendelea. Pokea ibada ya Yesu ambayo haijawahi badilishwa. Pokea ibada ya Yesu utakayomwabudu katika roho na kweli, hata kama umewekewa mipaka na miungu na watu na madhehebu, uko mpaka Yesu ameweka wa roho na kweli. Pokea kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atashughulika jioni hii na madhabahu zilizokuwekea mipaka, zilizokufunga, zimefunga ndoa yako, umekuwa kama kinyangore. Yaani umekandamizwa kiasi kwamba hata huwezi kuimba, huwezi kufanya chochote, umejiona mnyonge kuliko wanyonge wote. Mungu yuko hapa, atapita. Aliondoa mipaka, ataondoa na madhabahu, na uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya, Mwokozi, haleluya, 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 Mwokozi, haleluya, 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 Mwokozi, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, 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 ye unaweza, Mwokozi, unaweza, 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 Mwokozi. Inua mkono wa ibada juu. Maanisha maombi haya ya kushughulika na madhabahu, mfumo uliokaa kwenye ulimwengu wa roho unaoamua staili yako ya maisha, staili yako ya huduma, staili yako ya kila aina iliyokuwekea mipaka, ili uishi kwenye mipaka hiyo. Usijione kama Mungu anavyokuona, ujione kama mfumo unavyokuona. Fahamu mfumo una nguvu kuliko wewe, lakini Mungu ana nguvu kuliko mifumo yote. Na ndio maana akiingilia kwenye madhabahu yoyote, lazima iachilie watu waliokamatwa na watu waliofungwa. Na wewe uliyefungwa kwenye hiyo madhabahu ya ukoo, ya familia, ya eneo lolote, mahali popote unapokaa, kwenye eneo lolote, kwenye ofisi yoyote, huo mfumo unahitaji madhabahu ya Mungu itakayoamua juu ya hicho ambacho kimekushikilia, kinachoamua namna ambavyo utakaa, namna utakavyoishi, namna utakavyotembea, namna utakavyokula, namna utakavyoishi, na chenyewe kinasema na kinakaa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu wa rehema akusaidie sana kushughulika na huo mfumo ili ukuachilie na Yesu apate kuinuliwa tena kwenye hicho ambacho unatamani kukiona katika maisha yako. Kuna kesho yako, kuna watu uliowabeba. Gideon nyuma yake kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamtegemea. Yule aliyekuwa amekaa kwenye kaburi, na kwenye eneo alikuwa ameshika eneo na watu walikuwa nyuma yake.
Fahamu hakuna mtu anayezaliwa mwenyewe. Kuna vitu Mungu ameweka kwako vinavyotakiwa kubeba wengine. Hata wewe mama umebeba watoto, umebeba familia, umebeba watu, na watu wanataka usimame hapo ili kile ulichokibeba kiweze kufanya kazi na kusudi la Mungu katika maisha yako. Inua mkono wako wa ibada juu, sema: Bwana Yesu, niko mbele yako jioni hii ya leo. Asante kwa siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu na siku ya nne, na leo ni siku ya tano. Niko mbele yako na kuhitaji Bwana Yesu. Ninajua ya kwamba upendo wako haujaniacha, huruma yako haijaniacha, bado inanitembelea. Nipe neema ya kujitambua, nione kama unavyotaka nione na niishi kama unavyotaka niishi. Jioni ya leo, Baba wa rehema, umemsimamisha Gideon mbele yangu kama kielelezo cha maisha ya watangulizi waliotangulia kubeba taifa, kubeba familia, kubeba wanaotuangalia. Baba wa rehema, niko mbele yako nikileta madhabahu za kila aina ambazo zimetengenezwa kwa mifumo ya wanadamu, kwa mifumo ya mila, kwa mifumo ya madhehebu ambayo imetengeneza viwango vya ibada, viwango vya maisha, viwango vya uchumi, viwango vya staili ya furaha. E Mungu wa rehema, ndiyo maana kila wakati nikitaka kuishi maisha yanayokupendeza ninashindwa, kwa sababu nilishatengenezewa mfumo wa maisha ninayotakiwa kuishi na miungu na mizimu na wachawi, na kila mahali nilikowekwa niko mbele yako nikiomba rehema, nikiomba toba kwa ajili ya ile mifumo ya kimadhabahu iliyotengenezwa inayotesa moyo wangu, inayotesa nafsi yangu, inayotesa ndoa yangu, inayotesa maisha yangu, inayotesa uchumi wangu, na nimeshikiliwa na hiyo mifumo mpaka sasa sina amani ndani yangu kwa sababu ya hiyo madhabahu iliyonishikilia. Ewe madhabahu, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Kila madhabahu iliyo kinyume na Mungu mtakatifu katika moyo wangu, katika moyo wangu, iliyokaa kwenye ulimwengu wa roho, iliyokaa kwenye eneo ninalotoka, kwenye kitongoji, kwenye kijiji hiki cha hapa Ngira, na madhabahu inayoamua namna ya Ngira, namna ya usharika, namna ya ibada. E Mungu wa rehema, ninaiita damu yako juu ya kila madhabahu iliyoshikilia maisha yangu, iliyoshikilia mfumo wa maisha yangu, iliyoshikilia njia zangu, iliyoshikilia ndoa yangu. Kila madhabahu, kila madhabahu inayoniamulia mipaka ya maisha yangu, mipaka ya namna ambavyo nitaishi, kiwango cha maisha, kiwango cha huduma. Ewe madhabahu, ewe madhabahu unayeniamulia afya yangu, afya yangu, afya yangu, afya ya kiroho, afya ya akili, afya ya mwili, kwa damu ya Yesu, wewe unayeniamulia, ewe madhabahu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu. Ewe roho ya madhabahu, sikia neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana. Achia maisha yangu, achia familia yangu, achia watoto wangu, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Ewe madhabahu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia Ngira, achia familia yangu. Roho ya magomvi uliyesimama kama madhabahu kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu. Ewe nyoka, ewe nyoka uliyesimama kwenye familia kama roho ya ibada, achia maisha yangu. Ndio. Inua mkono wa kulia juu. Inua mkono wa kulia juu. Ni wewe unapambana na hizo madhabahu. Nyingine zimewekwa tumboni, nyingine zimekaa kwenye ulimwengu wa roho, nyingine zimewekwa kwenye mbalamwezi, nyingine zimewekwa kwenye ardhi. Saa hii achilia damu ya Yesu kwenye huo mfumo. Ndio, karapa shakarapa raka, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, joka uliyekaa kwenye hilo tumbo, joka uliyemfunga, roka pasaka, unayeachilia ibada, unayeachilia nafsi za watu, unakamata nafsi. Damu ya Yesu ndio, kila alicholishwa kiroho cha ibada, kila alichokula, kila alichokula saa hii nguvu ya Mungu inapita kwenye hiyo ibada. Hiyo ibada waliofanya na madhabahu waliotengeneza, hiyo madhabahu ikuachie, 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 ikuachie. Huko waliko kuweka, huko waliko kushikilia. Ndio, rababa, rababa. Endelea kuomba, kamata damu, chia damu kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu ya ndoa yako, siku ile ulipoolewa, kwenye maisha yako, madhabahu inayoamua, ile ya dini inayoamua namna ya kuomba, namna ya kufanya kila kitu, ili usiweze kugusa miungu ya kwao, maana imekutengenezea mfumo, imekutengenezea mfumo. Kuna watu wanazuiwa wasiombe, kuna watu wanazuiwa kwenye vinywa vyao, kwa sababu madhabahu zinajua ya kwamba sasa unaamua maamuzi kama yale ya Gideon, ya kwamba wewe ni shujaa, ya kwamba Mungu amekuita kwenye eneo na ameweka watu nyuma yako uliowabeba. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia hiyo madhabahu, achia, achia namna ulivyowaamulia, achia namna ulivyoamulia, vyakula ulivyowalisha, vyakula walivyokula, ulivyowalisha kwenye ndoto, hivyo vyakula. Na kamata moto wa Yesu, moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu, moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu. Saa hii moto wa Yesu umewaka, moto unapeleka, moto unapeleka, moto kwenye kila kiti, kila mahali. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyokamata, hiyo madhabahu, ndio hiyo madhabahu, hiyo madhabahu. Endelea, ongeza, ongeza kuomba. Kuna madhabahu inapotoa, kuna na macho ya watu yameshikiliwa, na macho yameshikiliwa kwenye hiyo madhabahu. Achia, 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 achia hilo tumbo la uzazi, hilo tumbo la uzazi ulilokamata ukafanya nalo ibada. Haya, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka, peleka kwenye familia, kwenye kitongoji, kwenye kile kitongoji cha kwako ulikotoka, kule waliko kuwekea mipaka ya ibada, wakaweka na madhabahu. Ile madhabahu ndio inayoamua namna mnavyoishi na vitu vinavyofuga. Ile madhabahu inayoua mifugo, ile madhabahu inayokamata uchumi, ile madhabahu inayoua ng'ombe, inayokamata hali ya kiroho ya Ngira. Peleka damu, peleka, usinyamaze, peleka.